Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na leo ninakuletea habari njema kuhusiana na Baba Mtakatifu Francisco kutaja sifa kuu za Askofu Maria na kwa namna gani. Basi ambatana nami ili uweze kuyafahamu mengi kuhusiana na hayo. Baba Mtakatifu Francisco anasema kwa ufupi, sifa kuu za askofu kuwa ni unyenyekevu na huduma, mambo yanayofafanuliwa vyema na Mtakatifu Paulo Mtume katika waraka wake kwa Tito, akionyesha mambo msingi yanayopaswa kufuatwa na kutekelezwa na maaskofu ili kukamilisha yale yanayopungua katika maisha na utume wa kanisa kwa kuwachagua na kuwasimika wazee wanaofaa kwa ajili ya uongozi wa kanisa, watu wema na wenye kiasi, wapenda haki na watakatifu, watu wenye mifano bora ya kuigwa na jamii inayowazunguka. Askofu anayo dhamana ya kusali kwa ajili ya kuombea watu wote kwa kutambua kwamba kimsingi yeye ni mtu wa Mungu aliyeteuliwa kati ya watu kwa ajili ya huduma ili kuhakikisha kwamba anakuza na kudumisha ibada na uchaji wa Mungu, mambo msingi katika kulinda na kudumisha utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Utume huu umwezeshe askofu kuwa ni kiongozi mkarimu, akitambua kwamba Kristo Yesu ndiye anayewaita waja wake na kuwaweka wakfu ili kuendeleza kazi ya ukombozi. Ikumbukwe kwamba kila askofu mbele ya watu watakatifu wa Mungu ni mwinjilishaji, mchungaji na rafiki wa masikini. Haya yamesemwa na Askofu Mkuu Edgar Peña Parra, katibu mkuu msaidizi wa Vatikani, Jumamosi ya Septemba 21 mwaka 2024, wakati alipokuwa anamweka wakfu Monsinyo Joseph Luis Serrano Pentinati, askofu mwandamizi mwenye haki ya kurisi jimbo la Urgell lililoko nchini Hispania, na kama sehemu ya maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Mathayo Mtume. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Misericordia Vultus, yaani uso wa huruma, anasema Kristo Yesu ni ufunuo wa uso wa huruma ya Mungu, muktasari wa imani ya kanisa ambayo imefunuliwa naye kwa njia ya mafundisho, matendo na nafsi yake. Fumbo la huruma ya Mungu ni chemichemi ya furaha, utulivu na amani ya ndani. Huruma ni ufunuo wa fumbo la Utatu Mtakatifu, mwaliko na changamoto kwa waamini kuwa kweli ni mashuhuda wa vyombo vya huruma na upendo wa Mungu. Kusamehe makosa ni kielelezo dhahiri cha upendo wenye huruma. Huruma ya Mungu ndiyo mahangaiko ya upendo wake kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu anajisikia kuwajibika, kwani Mungu anataka kuwaona watoto wake wakiwa wamesheheni furaha na amani itele. Ni katika muktadha huu anasema kuitwa kwa Mathayo kumefanyika pia katika mazingira ya huruma. Akipitia kitengo cha mtoza ushuru, Yesu anamkazia Mathayo macho. Ulikuwa mtazamo uliojaa huruma, uliosamehe dhambi za yule mtu mdhambi na mtoza ushuru ambaye Yesu alimchagua kinyume cha wasiwasi wa wanafunzi wengine kuwa mojawapo wa wale 12. Mtakatifu Beda mwenye heri akizungumzia kifungu hiki cha Injili ameandika kuwa Yesu alimtazama Mathayo kwa upendo wa huruma na akamchagua. Miserando atque eligendo. Askofu Mkuu Edgar Peña Parra Anasema utume wa kwanza wa askofu ni kuwa kiongozi anajisadaka kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu kwa kusikiliza mahitaji, kero na mahangaiko yao. Aweze kuwa ni alama ya umoja na ushirika, tayari kutangaza na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na kikomo, kwa sababu Kristo Yesu hakuja kuwaita wenye haki bali wa dhambi. Mathayo sura ya 9 haya ya 13. Askofu mwandamizi Joseph Luis Serrano Pentinati, mwenye haki ya kurithi jimbo la Urgell, aliteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco Julai 12 mwaka 2024, na kabla ya hapo alikuwa akitekeleza dhamana ya utume wake kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani, utume ambao aliutekeleza kwa utii na unyenyekevu mkubwa na sadaka kubwa kwa Baba Mtakatifu na huduma kwa kanisa la kiulimwengu. Lakini wajibu na dhamana kuu ni wito kutoka kwa Kristo Yesu anayewaita waja wake ili kumfuasa, ili kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa kujivika tunu msingi za kiinjili, kama anavyokaza kusema Mtakatifu Paulo, mwalimu na mtume wa mataifa, kujitahidi kujenga mwili wa Kristo katika roho moja, imani na ubatizo mmoja, huku wakijitahidi kuwa wakamilifu kama Kristo Yesu alivyo mkamilifu. Rejea Waefeso 4 haya ya kwanza hadi ya 3 na 12 hadi ya 13. Askofu mwandamizi Joseph Luis Serrano Pentinati anaitwa na kutumwa kuwa ni shuhuda na chombo cha huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na kifani. Kumbe anaitwa mchungaji mkuu kwa watu wa Mungu na rafiki wa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Awe ni faraja kwa wale wanaoteseka kiroho na kimwili. Awe ni shuhuda wa haki, amani na ukweli, utume ambao ni muhimu sana kwa askofu. Utume huu unapaswa kupyaishwa daima kwa njia ya sala, tafakari ya kina ya neno la Mungu, maadhimisho ya sakramenti za kanisa kwa imani na uchaji, pamoja na kujitahidi kumwilisha yote haya katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Ajitahidi kuwabeba watu wake moyoni mwake kwa njia ya sala, awe shuhuda wa imani na matumaini, hasa miongoni mwa vijana wa kizazi kipya, ili aweze kuchoma na kuunguza ndani mwao tabia ya uchoyo na ubinafsi. Ajitahidi kukoleza moyo wa imani, matumaini na mapendo kwa kujiaminisha kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kusubscribe na kubofya kilama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao ama magrupu mengine ya kijamii. Saluti sana kwako kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya sifa kuu za askofu mahalia zilizotajwa na Baba Mtakatifu, mwinjilishaji, mchungaji na rafiki wa maskini. Sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji. Asante na kwaheri.